Siku moja Fatima radhiyallahu anha, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ameolewa na Ali bin Abi Talib. Fatima maisha yao yalikuwa ya chini sana, na hapa ndio mumin anapata nguvu. Mumin si lazima duniani awe na raha, kwa sababu tumesema raha za dunia ni muda fupi sana, ni kama ndoto. Umeota uko Dubai, sijui uko kwenye mall, sijui nini, watembea kule, umeenda kununua gari, lakini ukishtuka kwapo kitandani, si ndio? Majengo Pumwani, si Dubai, sio huna gari wala baiskeli eh? Na dunia ndio hivyo hivyo, maisha yake mafupi. Unapata neema hii unajiona hivi, lakini mara pap neema zote zinakatika kwa mara moja. Kwa hivyo si lazima muumini awe na maisha mazuri. Chukua mfano, huyu ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analia, anamwambia Rasulullah, angalia mikono yangu hii. Fatima ndio yeye akichota maji akitenge. Zamani, leo watu bebi mabebi hawa ndio wakawa wakaitwa bebi, manake hawana kazi ngumu wanafanya, si ndio? Kila kitu akitaka nini, blender iko, akitaka sijui kukoroga nini, kuna mashini hii, si ndio? Walikuwa wakitumia mikono ndio anasaga nayo unga ndio apate chakula. Kwa hivyo anakuja anaombea Rasulullah, angalia mikono yangu hii, mwambie Ali aweze kunikia na mimi mfanyikazi. Lakini Rasulullah na yeye ni mkwe mzuri, anamjua Ali hana uwezo, amwambia Fatima, mwambie mumeo, mnapopanda kitanda kulala usiku, leta adhkari, subhanallah bihamdi, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 au 34 au hitimisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. Utaamka katika hali ukiwa kumbe adhkar zinakusaidia unapolala uamke ukiwa mwili umefanya nini, umerudi vizuri. Hata yale machofu, wewe unalala na mablues, si ndio? Na earphones unasikia manyimbo ya ajabu ya ajabu, la yusmin wala yughni njuu. Tumeelewa? Urongo mwingi hivi. Kwenye zile nyimbo kuna ukweli? Kwa sababu fuatilia albamu ya mwimbaji, kuna nyimbo moja amemsifu sana mtu, nyimbo ya pili amemtusi sana mtu. Sasa huyu ni mkweli kweli? Hapa sasa, bila wewe nitakufa, sijui nini, nitazikwa. Nyingine asema wewe kama kiatu, sitaki kukuona. Sasa huyu ni mkweli? Huyu kweli? Mtu huyo mmoja eh? Kwa hivyo unajisikiliza maneno ya urongo, na mwenye kujisikizisha uongo anapata dhambi ya uongo, si ndio? Leta adhkari, jifunze wewe kijana wa Kiislamu, leta adhkari kwa wingi. Hili ni moja litatengeneza uhusiano wako na nani? Allah. Alkhawfu min aljalil ni kule kuwa na uoga na Allah, si kumwogopa kama unavyoogopa hatari, unaogopa kuvunja uhusiano wake. Kwa hivyo unamfanyia kila mazuri na unakimbia kila shari.